Ni utaratibu wa chuo kwamba tukisha washiriki wa kozi ndefu ambao mara nyingi ni maafisa waandamizi wa kijeshi na kiraia na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia na wengine kutoka nchi rafiki na Tanzania ambao huwa wanahudhuria mafunzo pale chuoni kwa kipindi cha takribani mwaka, kwa maana ya miezi 10. Huwa kwa miezi 4 wanafanya masomo wakiwa pale chuoni, mihadhara, majadiliano, lakini mpaka kukutana na kuzungumza na wafanya maamuzi na wanaosimamia sera za nchi kwa maana ya usalama na mikakati. Baada ya hapo tunaanza kuingia mikoani. Tunachukua sampuli ya mikoa ili kuoanisha kile ambacho washiriki wamejifunza na kujadiliana wakiwa chuoni, tuone utekelezaji wa sera uwandani. Na hii ndiyo sababu ya kuja. Nina kundi dogo la washiriki takribani 10, japokuwa idadi ya washiriki nilio nao pale chuoni ni 61, lakini 10 nimekuja nao kwa ajili ya ziara ya mafunzo hapa Kagera kwa siku 7, lakini tutamalizia Mara. Makundi mengine, moja limekwenda Ruvuma na pia litakwenda Mtwara, jingine liko Morogoro na litamalizia Pwani, lakini jingine pia liko Njombe na Katavi. Kwa hiyo makundi haya yote, maana yake chuo kinahakikisha kwamba tunachukua sampuli ya kuangalia utekelezaji wa kisera kwa mikoa 8 kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara. Hiyo ndiyo sababu tuko hapa, ni ziara ya kujifunza, lakini inayowafanya washiriki wetu wajue utekelezaji wa sera ukoje, na katika chambuzi zao sasa waweze pia kushauri serikali ya namna bora ya kuboresha, lakini kutambua pia jitihada kubwa zinazofanyika huku uwandani.
Kozi hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi na hasa kwa washiriki wote kutoka taasisi na idara mbalimbali za serikali. Baada ya kusoma darasani huko, tunakuja kuona kwa vitendo katika mikoa mbalimbali kama alivyosema mkuu wa chuo Meja Jenerali Wilbert Ibuge kwamba tuko makundi tumetawanyika katika mikoa mbalimbali ambayo ni 8. Kwa hivyo tukishafika kwenye ground kama tulivyo hapa Kagera, tumesikia mambo mengi ambayo mnayafanya hapa mkoani, shughuli za maendeleo ambazo zinahusiana na mambo ya kilimo, uvuvi na ufugaji na pia utalii katika mkoa huu wa kanda ya Ziwa Magharibi. Na mkoa huu ni muhimu katika taifa letu kwa sababu unapakana na mataifa kama matatu, ukichukua Uganda, Rwanda na Burundi. Nafikiri ndio masuala ya msingi hayo ambayo tumekuja kuangalia na hasa uchumi wa mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla.
Leo tumeipokea timu kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa, lakini kikiongozwa na kiongozi wake wa chuo Meja Jenerali Balozi Wilbert Ibuge. Tunao furaha kubwa sana, wanakuja kujifunza vitu katika mkoa wetu. Kwa hiyo katika kuchagua tu mkoa wetu, waliona kuna vitu vingi vizuri katika mkoa wetu walivyokuwa wanavisikia. Na sasa wamefika waje kuviona na tumeshawapokea. Tunahakikisha watakuwa na makazi mazuri na watajifunza vizuri sana. Mkoa wetu wa Kagera umeendelea kupanda sana kiuchumi, lakini tumeongelea ajira ya vijana pia, na tumeonyesha jinsi ambavyo ajira ya vijana tumeendelea kuifanya sasa. Halmashauri zote sasa zina mashamba makubwa ya vijana, tunaendelea kulitekeleza hilo kwa sababu mkoa wetu ni wa kilimo na ufugaji, ili vijana sasa watumike vizuri. Lakini kwenye swala zima la uvuvi pia watapita kuona kama ambavyo tumewaeleza, waone mafanikio makubwa yanayoendelea katika mkoa wetu. Na tunayo imani kubwa katika wiki nzima hiyo watakapokuwa katika mkoa wetu watajifunza vingi na sisi tutajifunza vingi kutoka kwao, ili mkoa wetu wa Kagera pia uendelee kusimama kwa nafasi nzuri ya kupandisha pia pato la taifa letu, kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi iendelee kupanda zaidi. Na yeye tunamshukuru pia kuridhia hata hii timu kuja hapa, kwa sababu bila yeye kuridhia wasingekuja hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kuridhia wao kuja hapa. Tunawahakikishia watakuwa na makazi mazuri na ulinzi wote umekamilika vizuri.
Tunawakaribisha sana.